Wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao 98% ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavyonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula? Utazipata kula zao? Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde uraisi mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi ni mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Hizo halmashauri 162 watakupa kula? Kama nilivyosema, nitalelize sasa mikutano ambayo mimi nimepita kila mahali, nawasaidia watu kuishi maisha ya kutii sheria, kumcha Mungu na kumjenga rais. Sasa mimi naamini kwenye utawala, lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Lakini nikuulize tena, wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao na bado wanapendwa na wananchi kwenye majimbo yao, kama kwa Mpina, kwa Geoffrey Mwambe, kwa Maganga, wabunge wengi zaidi ya 20 na kitu, watatupa kula? Mimi nakuuliza unijibu, watatupa kula? Kule kwa Mpina watatupa kula? Sisi Chama cha Mapinduzi. Kule Mlimba kwa Kunambi watatupa kula? Kule Masasi kwa Geoffrey Mwambe watatupa kula? Kule kwa Mlisho Gambo watatupa kula? Watatupa kula hao watu ambao wanampenda mbunge wao, watatupa kula wao na watu wao? Unijibu. Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe. Kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi.
Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi? Sikiliza vizuri. Nimeangalia mimi kwenye YouTube. Nikaangalia amefariki mtani wangu, spika mstaafu, ndugu Job Justino Ndugai, ambaye mimi alikuwa rafiki yangu na napokaa nyumbani kwangu Salasala ni jirani yangu. Jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha sana. Lakini kilichonishangaza mimi ni kuona watu kwenye YouTube wanaandamana, wanashangilia kifo cha mtu. Watu wameumia kiasi kwamba kiongozi anapopata matatizo watu wanafurahia matatizo yake. Na kwamba kama wanafurahia matatizo yake, je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza. Nikashangaa. Hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu wa wilaya ya Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia kifo cha spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote, ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rais haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kula, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi, ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni ashumu. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by